Sasa tunataka tuwapokee hawa jamaa. Nyumbani kumenoga. CCM oye! Wape wape vidonge vyao, wakimeza wakitema ni shauri yao. Wape wape vidonge vyao, wakimeza wakitema ni shauri yao. Sasa mwenyekiti wa mkoa, ni kuombe tena Comrade Seselembe Mwanavuli wa Nkondo uje. Tunazidi kuvuna wanachama wa Chama cha Mapinduzi. Asante sana. Wakati watu wanasema eti wanakwenda kuandamana, wengine wakasema huu ni upuuzi. Miradi yote hii, mabarabara, mashule, hospitali, maji, umeme, tukaandamane? Hakuna. Tunarudi CCM. Nimuombe Menadi Kasten. Hawa watu wanatakiwa wapitie kwenye kamati ya siasa ya tawi. CCM oye! Kwa hiyo leo tunawapokea. Utaratibu wa chama chetu utafuata wa namna ya kuwaingiza kwenye chama, kuwalisha kiapo cha ahadi ya utii na mengineyo. CCM oye! Naomba wa pili nimwite Jacobo Kibona. CCM oye! Kuna wale watu wana tabia ya kusema CCM walileta watu wao. Hawa walikuwa CCM? Hawa si Chadema, sio? Leo tunawabatiza rasmi. Naomba nimlete watatu. Mnajua ni nani? Mnajua ni nani? Mwile Nzela. Nataka mimi nikimaliza na waache wenye viti hapa kwenye jukwaa, si ndio? Nimlete nisimlete? Nimlete nisimlete? Itale oye! Hawa jamaa wameniambia nyuma yao wana zaidi ya watu 400, na wakaniambia mwenezi tuwaite leo hapa. Nikamwambia a, kajukwani kadogo, si ndio? Tutawapokea baada ya uchaguzi, lakini wote wanatiki kwa Samia, Kasekenya na madiwani wa Chama cha Mapinduzi. Nimlete nisimlete? Namleta sasa. Unajua ni nani? CCM ra ra jamani, ra CCM CCM ra CCM CCM ra. Namleta huyu wanne anaitwa CCM oye! CCM oye! Kuna watu kamoyo kanacheza cheza kule, kuti kuti kuti, anaitwa Filipo Edison yako. Sasa nitawaomba ndugu zangu, mtamkabidhi kadi mwenyekiti wa CCM wa mkoa. Baada ya kumkabidhi kadi hizo, na yeye mwenyekiti akizipokea, kwa sababu mko Ileje, atamkabidhi yeye, anawapokea rasmi, halafu atamkabidhi kadi hizo mwenyekiti wa CCM wa wilaya ya Ileje. Lima na kuichana chana Chadema Kushney. Mwenyekiti, karibu sana.
CCM oye! Muda wa mavuno umefika. Naomba mtu wa kwanza akabidhi kadi kwangu. Tuanze na kijana hapo. Tuanze na wewe hapo. Unaitwa nani? Menadi, karibu kundini. Jamani, Menadi amerudisha kadi yake hii hapa, munaiona? Asante sana. Wa pili nani jina? Jacob Kibona, kadi yake hii hapa. Watatu Filipo Edison Mwampamba, Kadi yake amerudisha hii hapa. Ndugu yangu Mwire Nziela Mwansenga, jina Nziela manake chui, kadi yake hii hapa. Nziela oye! Niwaombe ndugu zangu nisikilize, niwaombe ndugu zangu nisikilize. Hawa wenzetu leo wamerudi ndani ya Chama cha Mapinduzi. Biblia inatuambia mwana mpotevu alipopotea ilikuwa dhambi kubwa sana kwenda kuishia kwenda na kama angefia kule, lakini aliporudi baba yake alimpokea, akamchinjia na ng'ombe, akamwekea na divai na viatu na suti, akisema mwanangu umeokoka. Na sisi mungekuwa mmetenda makosa makubwa sana, dhambi kubwa, kama mungekuwa mngeng'ang'ania kuwa Chadema huko. Maana yake hivi tunavyozungumza mngekuwa mnajiandaa kwenda kuchoma nyumba za watu, lakini nyewe mkasema hapana, tunarudi kwa baba ili tukakitumikie chama kwenye raha, kwenye maziwa na asali. Karibuni na sana. Imani yenu kwa diwani, kwa ndugu yetu Kasekenya na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mmeyaona mengi mkasema hapana, leo tunarudi kwa baba. Karibuni sana. Na sisi wana CCM, hebu hawa ndugu zetu wapokee kwa mikono miwili. Yaliyopita yamepita, tumefungua kurasa mpya. Tukashirikiane, tukasaidiane kwenda kupiga kura za ndio tarehe 29 mwezi wa 10. Karibuni sana. Sasa na mimi naomba niwavalishe kofia hii ya Chadema. Nitakuvalisha kofia, umekuwa mwana msafi sasa. Ya pili nikuvalishe kofia hii, lakini ya tatu wewe tunakupa t-shirt tena. Baada ya hapo naomba tushikane mkono. Karibuni sana jamani, kwa niaba. Karibu sana.
Asante. CCM oye! Mimi kwa kweli nimependa kabisa hiki Chama cha Mapinduzi. Hiki ni chama kizuri ambacho sasa kwa muda mrefu sisi tumehangaika tukiwa tunasema kwamba Chadema inafaa, inafaa. Kumbe sasa kuna wenye nayo. Sasa kwa nayo ni pale sasa ambapo anakuja kufanya ushawishi kwa mimi ambaye sina nyumba Mbeya, sina nyumba Itumba, sina nyumba Tunduma, ili alete malipuko ndani ya serikali ya Jamhuri ya Tanzania. Sasa sisi wajanja tukaona tunadanganywa, tumerudi kwa mama. Hata kama kwa nafasi hii, na mimi nimemshukuru mwenyekiti wa mkoa, ametamka kitu kimoja kusema kwamba mwana mpotevu, na ni kweli mwana mpotevu, kama nimepotea na nimegundua kwamba kuna familia, kuna wazazi, nimeamua kurudi kwa wazazi wangu. Sasa ninaomba mwenyekiti wa mkoa, sisi kama wanachadema ambao tulikuwa tunasema kwamba kule kuna asali na maziwa, hapana, madureva tumeshashuka. Wanachadema tunaomba leo basi mrudi CCM, sisi tumeshawakimbia kuanzia hii leo. Na katika kata ya Itale ndio tulikuwa ni chachu, wenzetu tumeshawaacha, nendeni basi mbaki bila dereva, sisi tumeshashuka gari. Kwa nafasi hii hapa, ndugu mwenyekiti wa mkoa pamoja na waheshimiwa wote, najua sasa mwana mpotevu hata kama akitaka kuoa huwezi ukakataa kumtolea mali. Kama umempokea kwamba ni mwanao, akioa usikatae kumtolea mali. Na sisi wanachadema tulikuwa tunasema kwamba ni Chadema, leo hii ni marufuku tuitwe CCM. Asante sana. Bila kupoteza muda, nasema tu nawashukuru ndugu viongozi wa kata, wa matawi, wilaya na mkoa, pia kitaifa. Ninaombeni msisite kututolea mali tukioa.
Mungu awabariki.
CCM oye! Baada ya kusema hayo, namkabidhi sasa kadi hizi mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Ileje ili kwa utaratibu mwingine wa kuweza kuwasaidia. Mungu awabariki sana.